Asanteni, tunaweza keti. Bwana asifiwe. Kwani mumerudi chini? Ama niwaambie msimame mstretch? Oh. Bwana asifiwe. Mi nataka kusikia amen ya watu wengi. Nasikia ya wawili tu. Bwana asifiwe. Masaa mazuri ya asubuhi, nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Tunaambiangwa tukae na neno. Hata sikuwa najua leo nitasimama hapa. Hata nilishangaa, nimeshangaa sana. Lakini Mungu ni mweza. Tutanini. Nitaongea mambo ya kufuata Mungu na tutasoma katika kitabu cha Waefeso. Mambo ya kufuata Mungu. Waefeso 5, tutaanza hapo 1 tufikishe 5. Umefika? Na nitasoma. Kwa hiyo mwingeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wake wapenzi. Upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama dhabihu yenye harufu nzuri na sadaka ipendezayo Mungu. Kwa vile nyinyi ni watu wa Mungu, basi usherati, uchafu wowote ule au choyo visitajwe kamwe miongoni mwenu. Tena maneno ya aibu ya upuzi au ubishi, yote hayo hayafai kwenu. Maana maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo yanayofaa. Jueni wazi kwamba mwasherati yeyote au machafu au mfisadi. Ufisadi ni sawa na kuabudu sanamu, au mtu yeyote wa aina hiyo hatabulia chochote katika ufalme wa Kristo. Hii ni kitabu ya Efeso ilikuwa inaongea. Wakati nilikuwa nasoma hii kitabu, ilikuwa inanifunza mambo mingi. Tunaambiwa sisi ni watoto wa Mungu na tulikubali Kristo aingie ndani yetu. Hapo inasema, kwa hivyo mwingeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wa Mungu. Inasema sisi ni watoto wa Mungu. Wapenzi, upendo uongoze maisha yenu. Kwa hivyo kama venye tulikubali Yesu aingie ndani yetu, kama vile sisi ni watoto wa Mungu, tunafaa kukaa na upendo. Tunafaa kupendana sisi wenyewe. Hufai kushukia huyo mwingine. Unafaa kupenda mwenzako. Unafaa kupenda jirani yako. Hata kama yeye hakupendi, wewe juu ulikubali ndani yako, ulikubali Yesu aingie ndani yako, unafaa kuwa na hiyo upendo. Unafaa kupenda hata ndugu zako, hata wakufanyie nini. Upendo ni kitu ya muhimu kwa Mungu, na ndio anatuhimiza tunafaa kukaa na upendo. Upendo uongoze maisha yenu vile Kristo alivyotupenda. Tunasikia kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe. Si tunaona Yesu alijitoa kwa sababu yetu. Kwa hivyo tunakaa na hiyo upendo kama vile yeye Yesu anatupenda, hata sisi tunakaa na hiyo, tunafaa kukaa na hiyo upendo ili tufuate huyu Mungu. Na ili hata yeye, si tunaambianga sisi ni tu Yesu tu junior, tu Yesu tudogo. Kwa hivyo tunafaa kuiga hiyo mienendo ya Yesu kama dhabihu yenye harufu mzuri, si unasikia? Na sadaka ipendezayo Mungu. Kwa hivyo sisi Mungu akituangalia venye tulikubali aingie ndani yetu, mbele yake anatuonanga ni kama dhabihu yenye harufu mzuri. Lakini ukikaa bila upendo, Mungu atakuona aje?
Ukishukia huyo mwingine, Mungu atakuona aje? Ni vizuri ndani yako ukuwe na hiyo upendo. Ni vizuri ndio ukuwe dhabihu yenye harufu mzuri, sadaka ipendezayo Mungu, kwa vile nyinyi ni watu wa Mungu. Kuna mambo nilikuwa najifunza hapa. Ukiamua kufuata Mungu na ndani yako na uko na hiyo upendo wa kufuata Mungu, kuna hii mambo Mungu ameelezea yenye hufai kufanya. Ya kwanza ni usherati. Usherati ni kitu ambayo Mungu hapendi. Hiyo ni kitu ambayo Mungu anashukia kabisa. Uchafu wowote ule au uchoyo. Tunasikia hata uchoyo. Unafaa kupenda jirani yako. Kama hana chakula, unafaa kumsaidia na chakula. Hufai kuenda ukimsema na uko sijui nini, sijui nini. We ulikubali Yesu aingie ndani yako. Na Yesu anatuambia tukae na upendo. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa huko shagine na kuu, tukue tu tunasaidia wengine. Na ukiamua kufuata Mungu, usherati Mungu hapendi. Uchafu kama hiyo ya uchoyo, Mungu anaona ikiwa uchafu ndani ya mwenye ameamua kufuata Mungu. Visitajwe kamwe miongoni mwenu. Kwa hivyo uchoyo isitajwe kamwe. Kwa hivyo we unafaa kuwa mtu wa kusaidia wengine. Tena maneno ya aibu. Ukiamua kufuata Mungu, kuna ile maneno utaangalia ukiongea. Kuna maneno unaweza sema ukiwa mbele ya wenye hawajaokoka na wewe ndiye wameangalia juu wanajua wewe umeokoka. Kwa hivyo kuna ile maneno hutaenda kutaja mbele yao juu wanajua wewe umeokoka. Kuna tena maneno ya aibu au ya upuzi. Kuna maneno hata upuzi. Hata upuzi. Na unajua kuna wenye wanaokokaga na bado wako na hii maneno. Unakuta mtu ameokoka lakini ile maneno inatoka kwa mdomo yake ni ya aibu. Unamwangalia hivi unashindwa ama huyu mtu ameokoka. Hiyo maneno usiku ya leo Mungu hataki. Unafaa kama wewe uko hivyo uachane nayo. Na ya upuzi. Hata upuzi, mtu mwenye ameokoka Mungu hatakagi upuzi. Unafaa kusimama imara. Unafaa kusimama imara. Unafaa kusimama imara. Tena au umbishi. Umbishi na Kikuyu ni ndio hiyo ngarari. Ona Ngai ndendete ngarari. Kwa hivyo kama wewe unajua ndani yako ni mtu wa umbishi, usiku ya leo unafaa kuasha. Unafaa kuashana nayo. Yote hayo hayafai kwenu. Si unasikia? Ukiamua kufuata Mungu, usherati, uchoyo, upuzi na ubishi, hiyo Mungu hataki. Mungu anataka mtu mkamilifu mbele yake. Unajua kuna wenye wanaokokanga na bado unakuta ile maneno wanatoa ndani yao, unashindwa kwani huyu mtu bado anaokoka. Na unajua wenye wako nje, wenye hawajaokoka, sisi wenye tunasemaga tumeokoka, sisi hao ndio wanatuangaliaga sana. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa kwenda kutoa maneno ya upuzi mbele yao, kweli huyo mtu ataokoka kweli? Atasema kama kuokoka ni hivi, si afadhali nikae hivi? Juu wenye hawamjui Mungu wao hakuna neno hawawezi taja kwa mdomo yao. Hakuna neno gumu ndani yao, ama hakuna neno gumu kutoka kwa mdomo yao. Lakini siku ya leo wewe kama umeokoka na kama umeamua kufuata Mungu, ni vizuri kuangaliaga mdomo yako sana. Juu ulimi ni kitu kidogo sana na kinaweza kukuharibia maneno. Na Yote hayo hayafai kwenu. Maneno ya kumshukuru Mungu ndio yanafaa. Si unasikia? Maneno ya kumshukuru Mungu. Hata mambo ikiwa aje, hata mambo ikiwa mazito, wewe shukuru Mungu. Hata ukiona boma yako venye inaenda, unafaa kushukuru Mungu. Unafaa kwenda ukitia wengine nguvu, wenye hawajaokoka, unafaa kwenda ukiwahubiria, unawaleta kwa nyumba ya Bwana na unashukuru, unawaonyesha hata kushukuru. Hata wewe siku ya leo si hufai kwendanga yani sijui nitasema aje. Hata ukibarikiwa, yani we ni yule mtu hajui kushukuru Mungu. Unafaa kushukuru Mungu. Haijalishi hali iko aje, haijalishi unapitia magapi, unafaa kushukuru Mungu kwa katika kila jambo. Ndio yanafaa. Jueni wazi kwamba mwasherati yeyote au uchafu au ufisadi. Ufisadi ni sawa sawa na kuabudu sanamu. Si unasikia? Hiyo ni sawa sawa na kuabudu sanamu. Au mtu yeyote wa aina hiyo hatabulia chochote katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Si unasikia? Tunafaa kufuata Mungu tukiwa tumeamua. Na unajua ukiamua kufuata Mungu, hata madhabahu, kuna kuinua mpaka madhabahu. Ukiamua kufuata Mungu na ukisimama ndani yako, ukiamua kufuata Mungu, kuna kuinua mpaka madhabahu. Sio hivyo tu, lazima kuinua madhabahu itakuwa hapo. Au mtu yeyote wa aina hiyo hata abulia chochote katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Mimi nitafikisha hapo 5. Chenye nitawaacha nacho ni mjue kufuata Mungu. Si mmesikia ile mambo unafai kufanya? Juu unakutanga kuna watu wameokoka lakini bado wako na huko wanapiga hiyo usherati. Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu sisi tuliamua kufuata Mungu na tuliamua kusimama na huyu Mungu, ni vizuri tuangalie mienendo yetu. Ni vizuri tuangalie hata kuongea kwetu, ni vizuri tuangalie. Sina huko nje tu, hata kwa nyumba. Tunaambiangwa tuanzie na Yerusalemu. Kuna venye unaweza ongelesha mzee ashindwe, kwani huyu bibi yangu aliokoka na anasemanga ameokoka. Ni vizuri kwanza tuanze na huko Yerusalemu, ndio tukienda huku nje tukue tumekubalika. Nitaachia hapo na Mungu awabariki.
Amen.